Wote wana furaha kama mimi. Mimi najikuta ni mtu mwenye furaha sana afande.
Unajua nini afande? Maisha kuna nini kinaendelea pale?
Afande, yule ndio mtu ambaye anakuambia tunamtafuta.
Ndio.
Ndio yeye.
Unapoteza mtu.
Let's go.
Mtabiri naye.
Huyu huyu afande.
Ndio huyu. Ama zake ama zetu.
Hawa kina nani?
Fahamu sisi.
Walikuwa wangapi?
Alikuwa mmoja.
Alikuwa mmoja tu afande.
Mlikuwa mnaongea nini?
Kaja hapa katutisha tisha. Alivyosogea hivi kanionyeshea bunduki.
Boda boda. Umemtolea hapo?
Nimemtolea hapo kati tu afande.
Afande Ibra. Naam afande. Tuchukue mawasiliano ya mama huyu. Tenda kujiridhisha zaidi.
Asante afande.
Sasa mama,
nafikiri tupatie address yako kwa ajili ya mahojiano zaidi.
27
27
71 20
71 20.
Shikamoo. Mama, mwalimu kasema hivi, kesho tuje na nilio ya mtihani ya kufungia mwezi.
Ah, sawa, na shida.
Alafu mama, ile anko ya jana aliyekuja hapa amepasilia bila mwanao hostel.
Mbashi. Kama
Muda.
Ya robo. Vipi? Sasa ni mkubwa. Mimi napita kidogo naenda kusurvey mji ulivyo.
Kwa sasa na hiyo singrendi yenye damu unaenda nayo wapi?
Sasa dogo, baadaye ukifua nguo zako za shule utanifikichia.
Ehe, wewe. Kwa hiyo sasa tukuite nani sasa?
Jitu Mwitu, mfalme wa masela, au unaweza ukaniita Bidebide.
Leo mmewakanyaga ndugu zangu, siku zote mnanikanyaga kanyaga, ila leo mmeatimba. Kata hapo tu.
Hivi
Ndio mchezo wa kitoto watu wote.
Mauchaya babu zenu.
Hii hapo. Unaona hiyo?
Ndio ndugu yangu.
Kwa heshima baba.
Heshima sana. Cheza umalizie shimbili yako uondoke.
Mkubwa.
Upo hapo mwanetu.
Mkopo?
Kama una mbala hapo fresh tu.
Wapo hapa hamna chuki mkononi, hatuko hasa boshaliwa mdogo wetu. Rudia namba ile ile imeukalisha.
Hata tuondoke babu, acha kuongea maneno mengi kama Dija Yusufu hapa sio Dija.
Waite kati.
Wewe utaipa ukihitajika mdogo wangu.
Hapo Hivyo buku langu bwana mwanetu vipi?
Hapo buku lako ndio lilobaki hapo.
Ah, nialifie mwana.
Sawa,
Uhalisia hapo mwanangu upi? Tulipotoka mpaka kuja hapa hatujakubaliana masuala ya kuhalisia hapa.
Eh, vipi sasa?
Wanakuwaje masela?
Au kama vipi sio tu.
Ah, nini? Huyu hapa.
Ni mzungu mwanangu.
Ah, mambo si kitambo. Toka wewe.
Ishi vipi?
Shaliwa.
Ngoja kucheza ngoja utaangalia mboy.
Hamna, tembeni kwanza.
Shambulia yako. Tembee vipi? Si hatuwezi kutembea tukujui. Vipi ambaye tukuja kufanya kitu gani?
Kwa msije mkaa nyungu babu. Toa maelekezo vipi unakujaje kutauni mimi natoa hadi zako za.
Kwa dau sijelo.
Jelo? Jelo si michezo ya shule mboi vipi? 2000. Baadaye 2000 mboi.
Dau jeo, hiyo mchezo wa kitoto sio test hapa. Tutasema mchezo wa kitoto hapa. Dau jeo vipi?
Mnaendelea kukata mnamjua huyu mambei. Sera wapi wewe?
Nimekuja kukata tu wana.
Unajua umekuja nayo. Tembea wewe. Nini?
Wa, sasa ngombe mwanetu, wewe na kitu cha Yanga.
Hiyo mchezo wa kitoto si
Baridi na
Sasa ngwambie.
Vipi babu? Hapo wasema sema mtu mnakuja nao kama hivi.
Sijui katokea wapi babu yule.
Juzi mmenikuna, leo mmenikuna.
Kimavi saizi babu.
Huo toto mnaleta watu wengine sio mnakuja kuja nao mnaonesha onesha mataka vipi babu?
Wewe tumeona hapa pana stationery alafu kama mbele kuna kanisa.
Unaleta sana kwa moja chips.
Basi.
Karibuni. Mshafika. Karibuni.
Asante bwana.
Karibuni.
Mimi naona ina haja ya ndani. Hapa panatosha. Au nasemaje afande Ibra?
Afande kwa sahihi.
Wanawake wanaweza kutana na shemeji kaja tukapiga piga tena hapo mwaka mengi.
Mimi naomba nikutoe hofu. Jisikie upo huru. Sisi tupo hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya usalama zaidi. Sasa
Sawa afande.
Mama, yule tuliyekukutana jana usiku alikuwa ni nani?
Kwa kweli sijawahi kumuona. Alificha sura yake, kwa hivyo nimeshindwa kuitambua.
Na usiku kama ule ulikuwa unatoka wapi unaenda wapi?
Nilikuwa natoka kwa rafiki yangu.
Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Mama Mimi.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani, wakati wa kurudi ndio nikakutana na yeye misukosuko.
Kwa mama Mungu ulikuwa unatoka kufanya nini?
Nilikuwa natoka kumpeleka kijana wake.
Kwa kijana wake mtoto mdogo hawezi kutembea?
Hapana, naweza, Ila nilifanya hivyo kwa usalama wake tu.
Alifanya nini?
Ah, hajafanya chochote.
Mama, unaishi kweli na majirani zako vizuri?
Ndio, tunaishi vizuri tu.
Kwani hapa nyumbani mnaishi wangapi?
Naishi mwenyewe.
Mama, je, una ugomvi na mtu yoyote hapa?
Hapana, sina ugomvi na mtu yeyote. Tunaishi vizuri tu.
Na majirani zako?
Tunaishi vizuri kabisa.
Haina shida mama. Nafikiri ungetupeleka kwa huyo mtoto ambako umempeleka. Tukajiridhishe zaidi.
Mimi naona haina haja ya kwenda kwa sababu yeye rafiki yangu tunaishi naye vizuri tu na ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo haina haja ya kwenda.
Mama, haja ipo ya kwenda. Tuombe tuongozane zaidi kwa ajili ya kwenda kupata mahojiano.
Sawa basi, naomba dakika moja nichukue mtandio nijitande.
Sawa, haina shida. Nafikiri ndio itakuwa vizuri zaidi. Haina shida. Tumsubirie mama kwa ajili ya kuondoka.
We. Mwenyewe ni dunia huyu. Sio shati, sio kofia. Nikiunganisha yote kuna kitu napata.
Oya wewe, hebu hata kuniambia mashairi, hebu twende kwenye pointi.
Sio tuende kwenye pendi. Ah. Hata kama ungekuwa wewe usingekubali kabisa yani. Yaani mtu anachukua kofia yako, anachukua na shati lako, alafu unakaa tu unamwangalia. Acha kujiambia mkono unanusa bwana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nataka kofia yangu, nataka na shati langu.
Mimi nikwambia kitu dogo. Mimi chongo nishaachana nayo kitambo tu. Sasa hivi nimekuja mjini na maisha yangu mengine tofauti babu. Kwa hiyo futika babu. Achana mimi.
Ah. Hata kama ungekuwa wewe usingeweza. Yaani kofia yangu, shati langu, alafu niletee unyonge. Ah.
Kwa hiyo unaniweza au sio?
Sio kama nakuweza, lakini kofia yangu, shati langu bwana. Kofia yangu. Sikia sasa. Yaani hapo mimi nafumba macho. Nataka ushanivulia kofia, ushanivulia na shati langu. Sawa? Na kuhesabia mara hizi mara tatu. Ah, moja. Mbili. Tatu. Nne. Naongeza na tano hapo. Tano. Ah.
Ah, nipe kofia yangu.
Ah. Nakutania bwana.
Nipe kofia yangu.
Ah. Ah.
Nipe begi. Ah, Saula.
Tania babu.
Saula. Saula babu.
Wewe vipi hapo? Mtulia kwanza na wewe nini sasa?
Mwelekeze huyo.
Wewe nini sasa? Nini sasa?
Mwelekeze namba zangu azijui.
Ha? Muone au sio?
Hamna blaza.
Hamna blaza nini sasa? Mbona jamba jamba blaza yako nani? Sasa wewe nini sasa?
Mwelekeze huyo mshamba.
Wewe mtulia kwanza nini sasa na wewe tulia basi. Anakuelekeza nini wewe mboi? Wewe umeona wewe? Huu mji wetu ujue mboi. Afu akuja tu. Oya, wewe mboi huyu katokea wapi wewe mboi huyu?
Mkankudake.
Ah, kumbe kwa mkankudake. Yaani maana yake unapomaanisha wewe kwanza dirishani vumbi au sio? Umekoosha vumbi au vipi? Wewe mboi mdogo wetu, kaunge ndege kwenu, chukua vitu vyako tupite. Wewe nini wewe? Wewe Mwajumba nini?
Shangazi huyu.
Utakuja wewe, utakuja kukubambia hii bongo ujue. Oa tupite hivi. Okay. Shamba. Kaunge ndege kwenu huko. Huu mji una wenyewe. Wewe mboi. Wewe ondoke, achana naye.
Ondoke.
Kubwa nilikuwa nakufahamisha kwamba jana niliweza kumdhibiti yule mama, lakini kabla sijafanya maamuzi yoyote, maaskari walikuwa katika doria, walijaribu kuingilia kati, kwa hivyo nimeshindwa kumuua, lakini nakuthibitishia kwa wakati mwingine sitofanya makosa. Endelea kuniamini. Okay, sawa.
Mwanangu, yaani mwanangu mimi ukiniachia kidogo mimi wewe mtu nilikuwa namuua. Yaani mwanangu haiwezekani mimi wewe unyonge. Ah. Yaani mwanangu hujanipa nafasi. Yaani nafasi kwangu mimi ilikuwa ni muhimu. Yaani mwanangu ile kwamba ungenipa nafasi. Ah, ilikuwa magoli sana.
Oa, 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 ngoja tu. Oa, sikia mboi, ngoja kwanza nikwambie kitu. Ujue bongo ujue. Bongo hakuna kitu cha bure ujue maisha ya ukweli. Sema nini? Nimalize mimi nifike. Yaani namaanisha hakuna msaada wa bure. Unatakiwa mimi niingie nipite hivi. Maliza basi na wewe basi mambo yasiwe mengi. Maliza basi hapo nitoke. Oa mboi, maliza basi nitoke.
Afu sikia.
Oa wewe.
Ndio siku nyingine.
Oa mboi wewe sikia basi nishaongea sana ujue tantalila nyingi.
Asa niacheni Niacheni nikupe maelekezo.
Unamaliza umalize. Ah, maliza basi, maliza. Maliza.
Oa sikia. Nimeelewa bongo kitambo. Bongo kitambo. Tangia hizo feri kule msitu kibao. Bali ipo Gongo la Mboto. Huruma tu ya waziri wa maji akamwa ite Gongo la Mboto ailete feri. Kwa hiyo ni mwanangu wewe bongo hapa wewe mtoto tu, yaani maana yake endelea kujambia mkono na uso. Ah.
Wewe mboi umeakanyaga unasemaje? Mtulia kwanza. Mshamba nini? Wewe umeona? Na hapa wewe mambo.
Kwa Juma vipi tena? Hebu mrudishie vitu vyake bwana.
Wewe umeona shehe? Umezingua ujue umetaniausha. Mimi kwanza jina langu sio Juma, ujue picha inaanza. Mimi kiwala ujue maisha ukweli.
Kumbe Anti Juma.
Oa, umeona sio mtoto? Wewe sio vipi bwana?
Sasa wewe unaona hili sawa wewe? Ittaqillah haithuma kunta, mwogope Mola wako popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, natanguliza matendo mema kwa mabaya unayoyafanya. Wa khaliqin nasa, jitahidi ujipambe pambe kwa watu, bikhuluqin hasani, kwa tabia zilizokuwa njema. Sasa huu ni uungwana gani? Unataifisha mali za watu na zifanya zinakuwa zako. Hata kama itakuwa labda mimi sijui mlipotokea amekosea, vipo vyombo vya sheria, lakini sio hivi. Kijana, nenda bwana.
Asante. Yaani kama sio Shati Juma mimi nikipiga ya Juma. Yaani Anti Juma wewe
Umeona shehe mtoto? Mtoto wewe. Ah, umeona shehe ujue, umetadharau ujue. Katika siku ulizoenda rongi, wewe umeenda rongi. Alafu ushaniletea nini? Ushaniletea fedhea. Oya wewe, astaghfirullah azim. Tulia. Tulia basi shehe bwana. Wa shehe, wa shehe. Tulia.
Unafanya nini? Mama, ina maana hujui kama huyu ni shehe? Eh? Kwani unafanya hivyo? Unataka jamii tuchukuliaje? Eh? Huyu shehe anafundisha hapa watoto wa mtaani. Kweli Juma? Shehe, naomba nisamee mimi na mdogo wangu. Mimi naondoka.
Muone haijaishia hapa hii.